Riadha nchini Kenya AK, ambapo wanariadha ambao watafanya vizuri katika mchujo huu watawakilisha taifa kwenye mashindano ya dunia yatakayofanyika huko Budapest nchini Hungary mwezi Agosti mwaka huu. Baadhi ya wanariadha kama Omanyala na wenzake kina Mary Moraa na pamoja na Wiseman Were wanang'ang'ana sana kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye orodha ya Wakenya watakaowakilisha taifa kwenye mashindano hayo. Haya basi, tusonge mbele. Kwanza ni kwamba timu ya taifa ya mpira wa miguu wa ufuoni ni kwamba inafanya mazoezi yake kwa ajili ya mashindano ya kimataifa ya Afrika yatakayofanyika huko Hammamet, Tunisia. Timu hii inaendeleza mazoezi yake huko kaunti ya Mombasa ikiwa inajiandaa kabisa kuhakikisha kwamba inawakilisha taifa vilivyo kwenye mashindano hayo.
Wakati wa selection tulikuwa na 15, lakini kwa sasa tumebaki na 14 katika kambi, na pia tutachuja mpaka wabaki 12 kwa sababu hiyo ndo namba ambayo inatakikana. Criteria ya kwanza tunaweza sema ni nidhamu ya mchezaji. Pia criteria ya pili ni umaarufu wa mchezaji katika huu mchezo wa beach soccer, na pia amekuwa na experience ya muda gani.
Haya basi, ndivyo hivyo, ndio matokeo na ndio kila kitu. Mbali na hayo ni kwamba tuangazie mchezo wa voliboli ambapo timu ya KPA ilitandika Kenya Prisons seti 3-1 na kutawaza mabingwa wa kombe la Paul Bitok hapo jana katika mechi ambayo katika fainali ambayo iliandaliwa ugani Nyayo, Nairobi.
For 2023 Paul Bitok International Tournament.
The game was so competitive. Tumeng'ang'ana, department zote zetu zimework and kila mtu ameng'ang'ana, block, service, reception, everything, attack. Yeah, imework vizuri sana, so imetuwezesha kushinda hiyo mechi. Sisi as a team, our main strength is always the service. Secondly ni blocks, but we normally dwell on services so much, so services each and every day huwa inatuokoa kabisa.
Strategy zetu ni kama ziliwork mzuri kwa sababu tulikuwa tunasema tuserve mzuri na alafu tufanye defense yetu ya front court mzuri na back court mzuri. I think vijana wangu wamejitolea, wamefanya back court mzuri, wamefanya back court defense mzuri na defense ya mbele mzuri. Services pia nafikiri mmeona zilikuwa perfect.
I would like to congratulate KPA for winning Paul Bitok International Tournament. The tournament has been really great. It has been well organized. I'm very happy with the general results for this tournament. We started 2 months ago, but when we lost our president, we had to stop. But when we resumed today, you could see the gym was